Halo, halo, halo. Weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe.
Challenge bwana, challenge bwana, challenge bwana. Mwenye ako ready si akuje bana. Mbona mmenyamaza mdai challenge bana? Majembe bana. Kujia majembe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na mbali na mapigano ambayo yalipangwa tarehe 4 pande za Nairobi na Obinna mpaka akapewa milioni 4 na Rais William Ruto, ambayo ni mapigano ya Majembe na Mbavu the Destroyer, ambayo ni Weka Mawe, ambayo video yake nimeiweka hapo nyuma. Na basi kuna mapigano mengine ambayo yameshika moto kabisa, yameshika kasi pande za Mombasa, ambayo ni Munaswar na kijana mwingine ambaye anaitwa Mbalimbali. Na basi Munaswar anasapotiwa na Ali Kipenzi na jamaa fulani hivi anaitwa Haitham, ambao video yao nitakuwekea hapo mbele. Na basi Mbalimbali alikuwa ametisha fight na Alfayo kutoka pande za Nairobi, lakini ni kama alikalishwa chini wakaongea, ikabidi fight hiyo basi ikaweze kufanywa Mombasa, na atapigana na jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Munaswar ambaye anasema ya kuwa basi sana mjini, yeye ni mtu wa mjini, alafu Mbalimbali anasema sana shamba, jamaa la shamba ambao anakuwa represented ama anakuwa supported na Gago. Gago ni jamaa fulani ambaye ni MCA pande za Kisauni, Kisauni nafikiri. Yes, basi kuna jamaa fulani pia naye amejitokeza anaitwa His Fitness, anasema kuwa Munaswar kupigana na Mbalimbali basi haifai kabisa, manake Munaswar ni heavyweight na kuna experience ya boxing. So His Fitness anasema yeye anamtaka Munaswar apewe, aandaliwe fight na yeye, lakini Mbalimbali akapigana na Alfayo kutoka Nairobi, manake kitambo basi ilikuwa imepangwa Mbalimbali aende akapigane na Alfayo pande za Nairobi. Hizi hapa video kadhaa nakuwekea, make sure natizama video hizi, lakini kabla hujamaliza nakuomba ukaweze kusubscribe na usisahau ya kuwa fight basi itapangwa ama date itapeanwa baada ya Ramadhani ama baada ya kula Eid.
Alright. Mbalimbali yuko hapa. Nice to meet you. Hey, mpaka leo umetulia. That's interesting. Na mbona mmeshinda mmekasirika sasa zote nyinyi mafighter? Si musmile. Why are fighters always just angry? Shida nini? Haya basi. Huyu anakuja kumtafuta nani Nairobi? Alfayo. Alfayo. And by the way, on Monday, I'm gonna make a very, very interesting announcement about their match with Alfayo. There is someone who has come on board and has told me, Obinna ni aje, nakuja kwa hii match ya Alfayo na Mbalimbali na naongezea kitu. Sasa on Monday kuna announcement. Eh?
Nice to meet you.
Ah, wewe. Sasa ukinipiga, nani atawalipa?
Nice to meet you.
Hey. We.
Rusha kwa kamera.
Si wacha nimalize nini?
Rusha kwa kamera.
Ah, yeah. Hey, nice to meet you. Huyo ni Mbalimbali. Alfayo, Mbalimbali is coming for you. We sema kama uko on ama kama uko on, Mbalimbali uko tayari na amekungoja. Alafu unajua ukimalizana na Alfayo kuna ule wa Mvita pia anakungoja.
Sahihi.
Ule light skin.
Namuona, namsikia piga mtu sahihi, Obinna.
Eh. Haiwezi kuwa sahihi juu sahihi kwa hiyo ni assault. Lazima tuweke kwa ring.
Kamera iko kando. Ado, ado.
Haya. Hey. Security. Ashikwe huyo, hapa, hapo shwari, eh? Wacha niongee. So chukua tiketi yako, Vurugu is happening on the 4th of April. It's happening at Kasarani Indoor Arena. Ingia madfun.com, chukua tiketi yako mapema. Ushaona? Alafu pia mheshimiwa anaitwa nani pale?
Shaka.
Ndio yule pale kwenye number plate. Mvita One amesema anamlipia ndege huyu kukuja Nairobi na kurudi, mahali pa kulala nini, anachunga zote. Alafu atachukua marafiki zake wengine pia, awambie ni aje, unaweza fika Nairobi ukamsupport Mbalimbali.
Mwambie Alfayo, mwambie.
Alfayo ni mbaya, angalia.
Left anaharisha.
Angalia, ni mbaya.
Ya left anaharisha, ya right ananyamba.
Wa, huyo Mswahili, huyo Mswahili wa jamaa.
Alfayo ako huko, Alfayo ako huko kwa simu huko.
Ya?
Huko kwa simu.
Wa Mswahili huyo. Alafu pia kupiga bosi kazi ngumu mambo.
Mwambie kuna bosi hapo. Tulia, tulia, tulia. Mwambie kuna bosi hapo alafu. Bosi hapo.
Angalia. Undo kusema jamaa sawa. Mtatamba na jina la nani? Wa, nice to meet you.
Bwana, moja,
Tumemaliza.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
mbili, tatu, nne, tano.
Everybody, your guy the top is in the building, and of course I've got the honor of meeting the one and only Mvita One, Mheshimiwa Shalo.
Thank you very much.
Uko vipi?
Niko poa kabisa, karibu Mombasa.
Thank you for creating time, asante sana.
Thanks bwana.
Thank you for kunikaribisha huku.
Thank you, thank you Oga
Kabisa.
Na of course
Obinna, Sultan Magari here.
Sultan Magari
Sultan
Yeah, I'm
bwana, very good
Magari.
first born wa mheshimiwa bana.
friend of mine. Kabisa kabisa kabisa.
Wewe ndo first born.
Mimi ndio first born wake.
Kabisa. Ai, mi bado bwana.
Yaani nikisema first born namaanisha pale pale nyuma yake
Eh, eh, kabisa
Okay.
tunashikilia.
kabisa kabisa.
Asante.
Yes, my brother.
Sasa mimi niliona mwito nikasema nikuje, manake kijana wenyu ameshindwa kulipa deni.
Hapana, hapana.
Ukasema utamlipia, nikasema mimi huyo.
Aha.
Ukalipa ndege, ukaniweka pale pazuri.
Aha.
I like the place.
How do you like the place, by the way?
It's amazing, man.
Hebu angalia mazingira bwana.
It's amazing.
Do you like the place?
It's amazing. And I've been told that is Mvita.
Yes, now the whole of this island is Mvita. And I'm fine.
Ah.
That is for Jesus. That neighborhood is where I grew up, and that's where the TSS building is.
Okay. Okay.
That is the CBD, and that's where every business happens. Huh? So people cross from every corner to go to Mvita in making sure that they do business, and we have many households in Mvita as well.
Okay. Okay. So livelihood iko pale.
Iko pale, livelihood, biashara ni hapo.
Ah.
So muna shida gani wewe na Kasipul rafiki yangu bwana? Chawa wa rais.
Kasipul ameshindwa kulipa pesa kidogo.
In fact, wacha mimi niombe bwana kwa bosi kwa ruksa na blessing zake bwana.
Hapana. Ha? Kasipul bwana. Aha.
Naomba uache kumtia pressure Kasipul. Na utaacha kumtia pressure vipi?
Aha.
Baada ya siku yote bosi ashamaliza maneno. Hata hilo deni naomba uturuhusu alilipe.
Sasa Kasipul, unajua mimi wacha nikwambie kitu.
Alipe tafadhali. Yes.
The only reason I'm supporting Kasipul is that we have a common agenda. He is a very big supporter to the president, His Excellency William Ruto.
Okay.
Now, for me, it is emotional kwa sababu I support the president with passion. I have to make sure that his supporters as well wako sawa. Kwa hivyo siabishe bwana Kasipul bwana.
Chawa,
Unasemaje?
Sawa, wacha
chawa, chawa wa rais hana kitu.
Ah, Isa, Isa, njoo, njoo, is here.
nitie Isa, wapi Isa? Isa, Isa kuja bwana.
Chawa wa rais hana kitu.
Yeah. Isa, hebu nikontrolee hapa bwana, tumalize hii kesi once and for all bwana.
Ah, yaani tunamaliza maneno.
Tumalize. Tukontrolee, tukontrolee.
Ampe bosi.
Sasa watu wanaona wasije ukasema ni story bwana. Hii nataka iwe evidence bwana.
Ama ni makaratasi bwana.
Ah?
Na imekuja hii.
Sasa sawa, twende bwana.
Kasipul tumemaliza.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Chawa rais ana kesi nyingine hapo.
Usi bwana Kasipul.
Ah, lakini ukija Mombasa usipotee. Wajua hapa Mombasa maji ni marefu. Kwa hivyo usije ukaja ukapotea kabisa bwana.
Mimi niko hapa, asante sana.
Aha.
Kasipul, now you don't owe me any money.
Pressure imeisha.
Ah.
Thank your God for blessing you with good friends. Wewe ungeona wewe.
Kwa hivyo on behalf of the president hakuna kudai tena Kasipul ambaye ni chawa wa rais, chawa wa rais hafai kudaiwa bwana.
No, sitamdai, tumemaliza. Tumemaliza.
Ama namna gani?
Tumemaliza.
So take me, yes.
Lakini sasa Kasipul pia kukwambia, sijui kama timu yako imekwambia, nimemwambia tuna fight moja kubwa sana.
Naam. Naam, naam.
Kuna hiyo ana
Nakuja pale anaitwa Mbalimbali.
Aha.
Nice to meet you. Yeah, Mr. Nice to meet you.
hata tutakuwa naye leo.
Yeah.
Oh, mtakuwa
Jioni tutakuwa na mbalimbali.
Mtakuwa naye
very good.
Alikuwa
Sasa
mbalimbali. Naam.
amemwalika.
anakuja pale. Sasa mimi ningekuomba Mbalimbali mkulima mdogo, for him to come to Nairobi, flight, accommodation, alafu ako na timu yake.
Naam. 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 Kabisa. Yes. Naam.
Wewe ni bosi.
I'm done.
Cheza kama wewe, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Ama nimesema vibaya,
Kabisa.
Hapo
Sultan?
No problem.
umesema vizuri bosi. Nyote wawili mabosi.
So, aha.
Alafu luku
Haina shida.
Look, limitless
limitless
Tumemaliza.
tunao.
si ndio?
Hiyo tushamaliza.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
So look, Mbalimbali atakuja Limitless, tumpigishe full shopping, flight on me.
Okay. Okay. Okay.
Kama Shalo, by supporting the youth, lazima tuhakikishe kwamba vijana wote wameingia katika hii maneno na upande wa boli so that watoke kwa hii maneno ya drugs na vitu zingine zote.
Okay. Madondi ba. Ehe.
Kwa hivyo I'm supporting fully, I'm supporting his team.
Good.
I'm supporting his team Mbalimbali.
Mbalimbali. Nice to meet you.
Na tuko na kijana wetu kutoka Mvita anaitwa Mansur ambaye umeona Mansur ha?
Ah, nimemuona. Nimemuona.
Kwa hivyo baada hii ya Mbalimbali nataka Mansur na Mbalimbali waje wapambane bwana. I'm fully supporting you, Mansur from Mvita, I'm supporting Mbalimbali from Coast ambao
Hapana, very good.
Mombasani.
tunaenda ndani ya Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba tumebomoa hawa watu bwana.
Na ukipata time kuja uattend.
We are together now. Kabisa, I will definitely.
Vijana wa Nairobi pia
Yes.
Yes.
wa Mishalo pia pale
Tunakuja, in fact tunakuja.
Kabisa.
kuja upangie mambo hata next time ukijipanga tu vizuri unaweza nunulia vijana hata 50 ticket wakuja wa watch.
Yes. Naam. Haina shida.
Take your time.
I will organize for the tickets now.
Asi tumeshukuru.
I make sure that I support the youth. We are supporting the president. We are supporting Chawa wa Rais kwa sababu yeye pia ni supporter sugu wa His Excellency Dr. Samoei Ruto. Na sisi kama Mombasa, we are making sure that people are saying no to drugs and we are going to support the business. Our slogan is kazi kwanza, Mungu mbele. Tuko pamoja. Obinna, thanks a lot for what you are doing for the youth.
Thank you for having me. Asante, asante.
Because without your support, you will not have shown light to our youth. And what you're doing is very vibrant.
Asante.
Everyone can come out and give this support so that we make sure that our kids go to the entertainment industry, leave alone drugs, make sure that they stay focused and they deliver on business and being empowered to move future together. Thank you very much.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Obinna, after this, mimi na wewe lazima
Ni mbalimbali mjini hajulikani, sawa? Mwanzo wakala na yao macho yako Gobi. Wote ikaji walevi mjini hajulikani yule Gobi na hasira na wewe.
Bro, calm down.
Leo ninakupata utamwekaje yule?
Calm down bro.
Ha?
Tuko na bosi hapa, si ukuwe na
Angalia cheki, angalia siuenda tarehe 4 akija Mombasa nataka uje, sawa? Utakuja Mombasa?
sawa eh.
Angalia, onesha, angalia mjini si warembo, sawa?
Sawa.
Boxing haichagui rangi.
Wamesema wewe ni light skin, hawezi
Asema light skin hawezani.
Light skin, light skin.
pigana wewe eh.
Angalia cheki, ukiangalia hii sura jicho la kuchezea mzee.
Wamesema light skin wewe hawezi.
Angalia Oga Obinna.
Eh.
Waambie watu wa Nairobi, mwambie President Ruto, hii fight ya Mombasa lazima tuwakilishe, sawa?
Eh. Sawa, sawa.
Si warembo.
Mvita.
Sawa.
Mvita lazima tuwakilishe
Sawa.
Waambie bwana.
mjini.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Imeisha hiyo mzee.
Haya, sawa. Eh.
Vizuri.
Mnataka kunipiga? Mimi nimekosa nini? Mimi nimekosa nini bwana?
Umekosa nini bana?
Mbona Mungu niambia tuende driver bwana, toka toka tuende bwana.
Kimbia, kimbia.
Toka fire fire fire.
Tuende bro. Mashini tuende bro.
Kanyaga.
Mmenileta wapi huku Sultan wewe?
Ah, bosi yangu, huyu ametu attack bana, ghafla.
Aye. Ah. Sasa hapa ni wapi? Baadhi hata tuko wapi?
Wacha tuambie maboys watu.
Lazima ushtuke.
Wacha tumtafute huyu jamaa.
Bana, mimi nimeshangaa. Ma light skin amekasirika.
Kufanya hivyo mwenye anazidi kuwa na hasira.
Sie sasa.
Sasa tulia. Sawa bro.
Lakini tarehe bwana, bwana, watu wamechoka bwana.
Tutaweka tarehe. Najua watu wamechoka.
Watu wamechoka bwana, lakini tarehe. Fanyeni mambo bwana.
Tutaweka tarehe. Tutaweka tarehe
Wanaangalia jamaa, cheki, mwataka lini? Mimi anytime akitaka sasa hivi niko tayari. Au sio? Lazima tu represent Mombasa round hii.
baada ya Ramadhani.
Si mbaya.
Baada ya Ramadhani. Sawa, ndio tunaweka tarehe.
Piga hapa kate. Ha?
Relax, relax.
Sio warembo.
Na
Tukiwa na The Car Don, the new boxing sponsor in town, the new sheriff in town, The Car Don, Brother Haitham hapa tuko naye. Mungu ambariki, big support bro. Mungu akubariki bro, tuko pamoja. La pili ni Car Don akishirikiana na Ali kipenzi cha watu na Aharu Bashatir wataweza kuandaa mapambano mingi hapa Mombasa. Mimi kwa wakati huu nalenga international, Mungu akinijalia uhai na uzima, namlenga Mandonga. Mwezi wa 5 kutakuwa na pambano, atatafutwa Mandonga, namba maneja wake imepatikana, namba ya trainer wake imepatikana, watapigiwa na ataitwa hapa tuje tu sign contract. Mungu akitujalia uhai na uzima. Nikimalizana na Mandonga international, maana nataka nionyeshe uwezo wangu mwanzo kwa international, narudi nyumbani. Wale wote walionitaja kina Hazel bila shaka
Kipenzi na nini?
kina Hazel Fitness, kina nani wote, nikimalizana international, jitayarisheni na kuja kwenu, jitayarisheni na kuja kwenu. Mwanzo nataka ni deal na international. Nikimalizana mulioko hapa Kenya, jitayarisheni.
Ezel, wacha kunitaja taja taja sana kutafuta kiki kwangu. Pigana na mtu rika yako. Mimi kijana miaka 22, sawa? Pigana na mtu rika lako, sawa? Wacha kunitaja taja taja sana. Mimi si rika lako. Alamin ndo rika lako, sawa?
Ngoja tumalizane na Mandonga.
Mwisho
Ngoja tumalizana.
Ndio tunakujia wewe. Hatujamalizana na Mandonga.
Wacha kunitaja taja taja sana.
bila shaka. Na mwisho kabisa jamani, mkiwa mnataka kununua magari, the best place, kila aina ya gari, ya magari ya wanawake yale madogo yale, magari makubwa, kila aina magari, magari ya barabarani, ya highway, ya nini, Car Don Atamaliza shida yako. Ukiwa unahitaji gari, the right place for affordable, pocket friendly, the car Don Haitham. Kwa vile you promote boxing, na sisi tumpromotini jamani.
Kabisa. Twende pale moja, maboksa wote apige wapi hapa yao, wapige na mheshimiwa. Twende pale mpige moja na mheshimiwa leo.
Asante, nitakuja.
Hii fight, nitakuprove. Angalia, angalia, cheki, mjini si ya warembo. Ona hii fight mzee, mjini si ya warembo. Sawa mzee, mjini si ya warembo. Poa, cheki, angalia misi yetu mwanangu. Tamalizana kwenye ringi, mdomo tayari. Sumi. Sawa.
Yo, my people, it's your boy here's the fitness here. Nimerudi tena. Guys, nataka hii message mfikie Gago, nataka mfikie Ali Kipenzi, nataka mfikie Haitham the Cardon, naelewa, nimfikie Muna. Muna, bro, hata unajua tangu last year December, niko mpaka na messages ulikuwa unaitisha game challenge mimi na wewe. Unaelewa? Imefika next year. Unaelewa? Umeona loophole. Umeona kuna chance unaweza penya kwa jina la mtu, unataka kupenya kwa jina la Mbalimbali. Because yeye ameitisha game ya Alfayo bro. Hajaitisha game yako. Hajakutaja huyo kijana kabisa, game yake anaitisha Alfayo. Lakini mmemuita ofisini chemba, mmemkalisha chini, mmemconvince sana acheze na heavyweight. Jamaa, kama mna support kipaji, unaelewa? Kikuzeni kifike mahali kimeona chenye kitaka kwenda. Acheni kuua kipaji cha mtu Mombasani kwa kumpanga na mtu siye. Fanyeni haki. Kama kweli nyinyi mna present kipaji, then wacha kipaji kicheze na mtu ambaye anastahili katika game, ambaye ameitisha, ambaye ni Alfayo. Muna ameitishwa game, mimi hapa nimeitisha game. Unaelewa? Amekimbia. Kwa nini? Kwa nini ana choose Mbalimbali yeye? Mbona anakimbia hii? Amujiulizi hilo. Unaelewa? Ameona kuna hizi anaweza penya. Unaelewa? Na anataka kupenya hapo kwa Mbalimbali. Amuone, lakini mimi naona. Na kuna watu wamemtengenezea penye hapo. So guys, tunapiga hii kitu, pigie wakubwa. Nifikie wakubwa. Let them support Mbalimbali acheze na Alfayo. Hii game mnacheza between Muna na Mbalimbali, eti mnaweka ni boxing match, mmepeta tarehe mpaka 18, I don't know, of April. Unaelewa? Haiendi jamaa. That is not boxing. That is street fight. That is street fight. Boxing ni ifuatwe, sheria zake zifuatwe. Na mtu anaelewa boxing na sheria za boxing, let zifuatwe. Mbalimbali hawezi pangwa na game na Muna katika sheria za boxing. Mbalimbali anafaa acheze na Alfayo, na mtu mwenye akili amecheza boxing yeye mwenyewe anaona. Unaelewa guys? So ma sponsors wa Mombasa wanao sponsor, naelewa, Mbalimbali, acheni jamaa kuterrorize udogo, career yake iishe hivi hivi, kwa sababu mnampatia mtu ambaye mnajua atammaliza. Mumshut down.
Woza cheki Obinna bana, hiyo mambo yako tunakataa bana. Wewe ziweka watu kwa list na hujabonga na management, hujawafikia bana, hujaita watu kwa meza bana. Obinna, game yangu na Mbalimbali ilikuwa ichezeke Mombasa, na game inachezeka Mombasa juu ya kutransform na kumaliza crime kwa hao mapanga boys au mabeach boys. Unashika Obinna? So nakwambia hivi, hiyo 150,000 wewe tuletee, tuende tuchezee huko Mombasa, ma corporates unashika, wote tunawakaribisha bana manze, safi siku zote.
I've also seen some of the comments that some guys are writing for Alfayo. Guys, stop, stop lying to Alfayo. Stop, stop it. But it's okay. Maybe you also don't know. Ati, oh, it's okay, bro, to know your value. What value? What value? Which value? Bro, let's don't get this twisted, okay? Okay. Rethink before you type a comment to gas somebody up for messing up their bread. You get? Alfayo fighting in this fight would give him value. Okay? You'd get, not only you're getting national recognition, everybody would know about you and everybody would know that you are a worthy fighter or whatever it is. It's not even about the money.
But that money is way more than the amount of money you've been getting fighting since you started fighting. If you combine all your other fights together, the money you would get in this one, if you won, would be more than all of them. Okay? Then the money is coming out of my pocket. Okay? As you've noticed, the money that the president gave is going to Majembe and the other one is going to Bavu. He didn't give money for the upcoming bouts. And we have other people fighting in this other bout that are more influential and have more value than Alfayo. They're experienced, they love the game, and they get the idea around it. Would you compare Mufasa with Alfayo? Mufasa is fighting in this. He didn't cause no fuss about it. He didn't even say, oh, you know, you have to pay me this. No. Personally, I know all of these fighters deserve way more than what they're getting from this fight. Way more than. But why are they getting that? Because that's the match we have for now. But it's the beginning. It sets it on a certain path towards something. But if you can't see it, bro, I can't hit you in the face with it. So it is perfectly fine. But guys, stop lying to Alfayo at, oh, it's good to know your value. No. At the moment, he still doesn't have that value. But if he keeps working towards his craft, he may get that value along the way. But if he keeps thinking like this, so sad, man. My youth man, sometimes tunajaribia, tunachochana. We don't see the bigger picture. Tunajaribia, we gas each other up. Even this video that I'm gonna post, this one, look at the comments. You'll see where we are, where our brains are. Someone comes with something nice to try and help. You fight it, you question it, you fight amongst yourself. Yani tuna, it's okay. With Alfayo, bro, me, I wish you well. Wherever hustle you'll go, wherever you'll go, whichever fight you'll go and have later, I wish you well. Iko tu sawa. Tusonge tunayo, but I feel sorry for you though, but it's okay. Yeah, not my monkey, not my...
Na kumaliza mzee. Sawa, tazungumza kwenye ringi, mdomo mwingi. Angalia watu wasema mimi naongea sana kwenye mtandao, mkuje muone kwamba angalia, cheki mdomo na action. Sawa, ndo mimi sasa, mdomo na action, tupambane kwenye ringi. Sawa, imeisha hiyo.
Nashikwa leo sawa, nashikwa leo sawa. Angalia, nice to meet you Bob. Wasema tu wiki mjini takuja wika sana shamba sawa, sana shamba, endelee ama vipi? Angalia, angalia, cheki. Nice to meet you. Sawa BOB, afu cheki, angalia ni mbaya. Sasa pale tumeshikwa pale. Angalia, angalia, angalia mimi kukupiga lazima utoke na alama, lakini mimi sasa toka na alama hiyo. Angalia mtu mzuri wala kukupiga lazima yani kikuweka. Wewe lazima utatoka na alama ya red wewe. Ndani